Hivi una akili kweli wewe? Yaani nimekaa.
Okay. Bado tamthilia yetu pendwa ya Dunia inazidi kuendelea kabisa. Sasa bado mambo yamezidi kuwa magumu, lakini bado mambo yamezidi kuwa mazuri kwa upande wa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Sibomana. Tunajua kabisa Sibomana mara ya kwanza alikuwa na mahusiano na mzee wa Bakora, lakini sasa mahusiano yamehamia kwa mjomba wao ambaye amemkaribisha pale nyumbani. Sasa Sibomana mapenzi yamezidi kuwa makubwa. Unajua ni nini ambacho kimetrend katika siku ya leo au kipi ambacho kimewavutia watu wengi katika siku ya leo? Basi ambatana nasi katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Dunia. Kikubwa zaidi nikukumbushe usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe kwa kuweza kupata mwendelezo wa tamthilia kali na kibabe kibabe zaidi. Sasa mzee wa Bakora amemaindi, amechukia vibaya mno siku ya leo baada ya kuona sasa Sibomana anazidi kumpanda kichwani, anazidi kumvuruga. Unajua mzee wa Bakora alikuwa anafikiria kwamba Sibomana ni mtu wa kawaida kawaida, lakini Sibomana alipompa show alikuja kugundua kwamba Sibomana ni mtu wa tofauti, ni mwanamke hodari na shupavu kweli kweli. Sasa leo Sibomana ameitisha kikao cha familia, yani mzee wa Bakora, Irene, mjomba wao, lakini pia na yeye Sibomana. Sibomana anasema kwamba mama, nimepata mchumba, mchumba mwenyewe hayuko mbali. Akasema Irene, sasa wewe mchumba gani wewe umepata eh? Na hamu sana ya kumjua. Irene alifurahi kweli kweli kusikia kwamba mtoto ambaye amemkuza mwenyewe ambaye anaitwa Sibomana amepata mpenzi, yani amepata mchumba. Kumbe Sibomana lengo lake kumtaja yule mjomba ambaye yupo pale katika nyumba ya kina mama yake, ni nyumba ambayo anafanyia kazi. Sasa Sibomana bila choyo, bila uoga, bila wasiwasi akasema, mama, ukimtaka mchumba nimtajie au nikuletee, muda wowote nakuletea mchumba mwenyewe, nimtaje nisimtaje? Sasa mwanadada wa kuitwa Irene akasema, mtaje na mnaye sana, nimfahamu hata kidogo tu, nijue taratibu za ndoa zinakaaje. Sasa Sibomana bila uoga, bila choyo akamtaja yule mjomba wao. Sasa I say mzee wa Bakora alimaindi kweli kweli, alimaindi vibaya mno. Akasema sitaki habari za kipuzi, sitaki habari za kiuni, sitaki habari za kimalaya, kwa sababu nimekutuma kuja kufanya kazi, tumekuita tunakulipa kwa sababu ya kufanya kazi. Na wewe mjomba, kwa nini unamkubalia huyu mwanadada? Mbona hamuendani? Umri wako bado mdogo, unaanza kuwaza uhuni, unawaza umalaya. Umekuja kusoma na kupata matibabu, kwa nini unaanza kufanya mapenzi? Kwa nini unaanza kuzungumza habari za uchumba? Alichukia sana mzee wa Bakora. Sasa kipi ambacho kimemfanya mzee wa Bakora achukie? Kwa sababu anajua tu mara ya kwanza vile yeye ndiye aliyekuwa anamiliki jimbo la pale Sibomana. Sasa leo Sibomana amebadilisha mtu ambaye anampenda, anataka kuolewa na mjomba wa mzee wa Bakora. Sasa mzee wa Bakora ndio maana amekuwa mkali, lakini sasa ugomvi mkubwa unatokea pale nyumbani. Tunaona kabisa Irene yupo upande wa Sibomana, lakini pia anko yupo upande wa Sibomana, lakini mjomba tu ndo hayupo upande wa Sibomana. Lakini huku ambako kunazidi kuwa ni bara bara upande wa mzee wa Bakora katika familia yake, lakini bado upande wa Manyanya bado kumezidi kuwa tif na tif tati, kwa sababu tunaona kabisa mwanamama anaendelea kuuza vitu ili mradi tu aweze kugawana mali, yaani mwanadada kuitwa Violet anaendelea kuuza vitu kwa bei ya hasara tu ili mradi waweze kugawana mali, kila mtu ashike 50 zake. Sasa leo mwanadada ameweza kuuza shamba la milioni 10 kwa milioni 3. Aisee, hiyo habari ilimkata sana Manyanya iliposikia, alijisikia vibaya mno. Lakini mama mtu ni mama Violet anamsaidia mwanaye kusema kwamba hapo penyewe kwenye milioni 3 amejitahidi sana. Sasa sijajua Violet kweli ameuza milioni 3 au milioni 7 amempiga Manyanya. Manyanya amewaka vibaya mno. Sasa tusubirie tafsiri yetu itaishia wapi na tafsiri yetu itaenda wapi. Manyanya atachukua hatua gani, au pale Sibomana endapo akikataliwa kuolewa na mjomba wa mzee wa Bakora, yani yule kijana, itakuwaje? Atahama nyumba au atatoroka naye? Kikubwa zaidi, endelea kutufuatia katika chaneli yetu pendwa kabisa Swahili Top hapa hapa. Bye bye.